Wengi wenye ualbino walishindwa kusoma shule, si kwa sababu vichwani hamna kitu, ni kwa sababu walimu na waelimishaji walikuwa hawajui namna gani watamuelimisha mwanafunzi mwenye ualbino darasani. Leo tunapozungumza tuna mwongozo wa elimu wa utoaji elimu kwa watu wenye ualbino na uoni hafifu darasani. Mwongozo huu ulikuwa ni kama kiji concept note cha Under the Same Sun kwa ajili ya kuelimisha walimu, lakini mwongozo ulipoonekana na UNICEF wakashawishi Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tukawa pamoja, Wizara ya Elimu, UNICEF na Under the Same Sun, tukatengeneza mwongozo wa kuelimisha wanafunzi wenye ualbino darasani.
Mwanafunzi mwenye ualbino anapomaliza masomo anahitaji kupata kazi. Tayari serikali imeweka sheria namba 9 ya mwaka 2010 inayomtaka mwajiri kuajiri asilimia 3 ya waajiriwa wake wao watu wenye ulemavu. Lakini utekelezaji wa ile sheria katika uhalisia bado kuna ugumu. Kwa hiyo changamoto tunayoipata ni kwamba pamoja tunawasomesha watu wenye ualbino, pamoja tunawasupport wapate elimu, lakini wakimaliza kupata kazi bado ni changamoto. Wako waajiri wachache wa serikali na binafsi wanaowapa nafasi, lakini sio wote. Wengine bado wana ile hali ya unyanyapaa na kutoelewa uwezo wa mtu mwenye ualbino.
Jamii imejenga usiri na usiri huu umekuwepo kwa muda mrefu, na pengine wapo watu ambao ni wanufaika wa usiri huu katika jamii, kwa maana ya kwamba ukisikiliza katika historia walikuwa wanasema albino hawafi, wenye ualbino wanapotea, huwa wanayeyuka, wanatoweka kwenye jamii. Kwa hiyo inawezekana mambo haya yameendelea kwa muda mrefu sana mpaka hapo vyombo vya habari vimekuja kuyaibua na kuyaleta katika jamii. Kwa hiyo bado tunapambana na kitu kinachoitwa usiri kutokana na wanufaika katika jamii tuliyomo wasiotaka kueleza nini kinatokea kwa hawa ndugu zetu.